Tukija katika neno letu la mwisho la jurhun, hii ni jim katika mlolongo wa herufi zile 28, 29 za lugha ya Kiarabu. Hii ni herufi ya ngapi? Ya tano. Kwa hiyo tunazidi kupata mwongozo na kupata muunganiko wa namna ya kutengeneza neno katika herufi za Kiarabu. Tunaweka jim, jim, jim. Hii inakuwa hivi, lakini kwa kuwa tunaiunganisha, kwa hiyo inakuwa tunaiandika nusu ili kwa kupata nafasi ya kuunganisha herufi ya mbele ambayo ni ra. Kwa hiyo hii ni jim. Jim hapa ina dhamma, tunaipa haki yake ambayo inakuwa ni juu. Tunaandika herufi ya pili ambayo ni ra, tunaiunganisha inakuwa kama herufi ya mwanzo, inakuwa r. Kwa hiyo r, na hapa napo ni vile vile r utamkaji. Kwa hiyo utamkaji wa hapa, wa hapa, wa hapa na wa hapa ni mmoja. Kama unatamka alafu una stish, kwa hiyo inakuwa r. Kwa hiyo tukianzia mwanzo mpaka herufi ya pili inakuwa jur, jur, jur. Tukimaliza na herufi ya mwisho ambayo ni ha, tunaiandika namna ilivyo kwa sababu hakuna ya kuunganisha mbele na wala huku nyuma hairuhusu herufi ya nyuma kuunganishwa kwa mbele. Kisha tunaipa haki yake ya utamkwaji inakuwa hun. Kwa hiyo inakuwa jurhun, jurhun. Hii inakuwa jurhun. Kwa hiyo kama hujanifollow basi follow ili kupata video nyingi zikujie katika skrini yako ili kupata faida nyingi na ufaidike katika mambo tofauti tofauti.